Nayo serikali ya kaunti ya Kilifi imeanzisha kampeni ya matumizi ya meko ya kisasa ili kuhifadhi mazingira na kukomesha uharibifu wa misitu kaunti hiyo. Haya ni huku Wizara ya Afya ikisema kuwa vifo vya watu 21 vilivyosababishwa na moshi nyumbani vimerekodiwa humu nchini kumradhi. Idara ya kawi ya kaunti hiyo inalenga kuwaelimisha wakazi mashinani kuhusu umuhimu wa kutunza miti pamoja na hatari ya kutumia makaa nyumbani. Afisa mkuu wa idara ya kawi kaunti ya Kilifi, Samuel Menza, amedokeza kuwa hatua hii itasaidia serikali kuongeza misitu kaunti hiyo.
Na tupo hapa leo kwa uzinduzi rasmi wa mpangilio wa kutembelea vitongoji na soko za Kilifi County ili tuhamasishe wakaazi haswa wakati huu wa holidays wajue ya kwamba kuna njia mbadala kando na zile ambazo wanatumia za kutumia kuni kwa wingi kupitia kwa utumizi wa mafiga ambayo huku ni jiko la mawe matatu. Tunawahamasisha ya kwamba watumie improved cook stoves ambazo zinatumia makaa kidogo na kuni kidogo.
We've experienced a lot of cutting down of trees, which adversely affects our environment. So by use of these improved cook stoves, we are saying that they use very minimal firewood, and by that we reduce on the adverse effects of climate. And at the same time, these jikos are user-friendly, they emit less smoke, and as a result, they improve on the health of our people.
Kilifi County sisi waga tunafanya kazi zetu, tunashirikiana hizi na stakeholders ambao kama ni Mercy Corps ili kuhamasisha jamii kwa utumizi wa njia mbadala ambao zinazuia, zinafanya wamama katika manyumba zao wakifanya upishi wowote pale, mazingira yao pale kwa nyumba inakuwa mazuri.
Na mtazamaji, na kufikia sasa ni kwamba